Mama anayenyonyesha kufanya tendo la ndoa na mwanaume mwingine kuwa swala lile linambemenda mtoto sio kweli. Mfumo wa maziwa ni mwingine na mfumo wa tendo la ndoa ni nyingine kabisa.
The Duck leo tunaangazia ile kauli ambayo tumekuwa tukiiona ama tukiisikia kwamba kuna ishu ya kubemenda. Kitaalamu kweli hii ipo kwamba unaweza kuwa na mtoto mchanga ukifanya labda tendo la ndoa na mwenza wako unaweza kumwathiri mtoto ambaye ananyonya. Leo tutakutanisha na mtaalamu wa afya tueleze kiundani kuhusiana na hili. Jina langu ni Yasin Ngitu, nyuma kamera naye Samiri.
Kwa jina naitwa Doris Katana, ni afisa lishe mtafiti kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe. Swala ya pale ambapo wanasema mama akijifungua au mama mwenye mtoto mchanga au mama mwenye mtoto anayenyonyesha, pale ambapo ataweza kushiriki labda tendo la ndoa ataweza kuwa amembemenda mtoto, au pale atakapoweza kuwa amepata ujauzito mapema yale maziwa yake yanakuwa hayafai kwa mtoto, si sahihi. Maziwa ya mama ni salama kabisa. Hata pale anapokuwa na ujauzito, labda mtoto bado ana mwaka mmoja, yule mama anashauriwa aendelee kunyonyesha mpaka yule mimba inapofikisha miezi 6 mpaka 7 ili aweze kuacha, na ikifika miezi 6 aweze kuacha ili kuweza kuruhusu mwenzake. Kwa hiyo swala zima la kubemenda ni swala ambalo unakuta watoto wengi kweli pale ambapo mama anaonekana amepata ujauzito anaathirika kisaikolojia, lakini kwa ajili ya mila na desturi unakuta yule mtoto bado mdogo, mama pale anapopata ujauzito dhana imejengeka kuwa joto la mama yule alifai, mtoto yule anawekwa mbali na mama yake, lakini yule mtoto vile vile ananyimwa ya yale maziwa ya mama yake kwa imani au dhana tu kuwa yale maziwa ni machafu. Kwa hiyo yule mtoto bado yale maziwa ni ya muhimu kwake, bado anahitaji virutubishi kutoka kwa mama. Saa nyingine yule mtoto hata miezi 6 hajafikisha. Kwa hiyo yule mtoto anatengwa na mama yake, anatengwa na upendo wa mama yake, anapewa vyakula ambavyo kwa kipindi kile havimtoshelezi, na yule mtoto ana chini ya miezi 6. Kwa hiyo yule mtoto anapata utapiamlo, yule mtoto anadhoofika, anakuwa kwenye uwezekano mkubwa wa kupata magonjwa ya kuambukizwa, kuweza hata kupoteza maisha yake, na jamii inachukulia kuwa huyu mtoto kabemendwa, lakini ni swala zima la utapiamlo linakuwa limempata yule mtoto kwa kunyimwa maziwa ya mama yake, kunyimwa upendo wa mama yake, kunyimwa lile joto la mama yake. Kweli mwandishi wa habari umeniuliza swala la mama anayenyonyesha kufanya tendo la ndoa na mwanaume mwingine kuwa swala lile linambemenda mtoto. Haishauriwi na sio vizuri mama ambaye ana mtoto ananyonyesha kuweza kufanya mapenzi na wanaume tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kuikinga afya yake, kuweza kukinga afya ya mtoto, kwa sababu tunajua kuna magonjwa ya kuambukiza. Lakini kusema itaenda kuathiri kile kitendo tu kinaenda kuathiri uzalishaji wa maziwa au ubora wa maziwa kwa yule mtoto sio kweli. Mfumo wa maziwa ni mwingine na mfumo wa tendo la ndoa ni nyingine kabisa.